Shika. Na hiyo jumla 35.
Silikuwa 37.
Na usijifanye usahaulifu bwana. 1000 nimempa Juma, 1000 hii inaenda kumpa Tausi. Maana si unakumbuka walitusaidia kugonga siku zile?
Ah, nisha sawa.
Una mawazo sana nini?
Ah, wewe acha tu hela yenyewe hii. Ndio ishaisha hiyo.
Yaani mimi mwenyewe hii hela nimeshika tu lakini ndio ishaisha hivyo. Nyundo si unazibeba?
Eh, nazibeba naenda nazo nyumbani.
Poa basi, vipi kesho?
Poa.
Okay, ndapi? Maana leo kafagia mwenyewe, kajipikisha, kajichotelea zake maji. Mwanangu huyo.
Mama. Shikamoo.
Maaba, vipi?
Poa.
Naona umekuja kujificha huko.
Amna, nakula upepo.
Niambie.
Mama, najua jana nilikukwaza sana. Maana sikuwa sahihi kupaza sauti yangu ya ukali mbele yako. Naomba unisamehe sana mama yangu. Maana bila msamaha wako sitakuwa chochote katika huu ulimwengu.
Mwanangu, furaha yangu ni kuliona tabasamu lako. Baba yako alinitelekeza kipindi na mimba yako, na aliniambia nitoe. Nilikataa kuitoa. Niliamua kurudi tu kijijini ili nikulee mwanangu. FIDEA mwanangu, sio jana tu, leo hata kesho nitapambana usome ili uje kunikomboa kwenye umaskini niliokuwa nao.
Mama, siku zote elimu ndio funguo wa maisha yangu, na kuahidi sitakuangusha juu ya hilo. We ni jukumu langu, nitapambana na nitasoma na kutimiza ndoto zangu ili nikusaidie mama yangu. Najua umepitia magumu sana, japo sikujua. Nina kila sababu ya kukupenda mama yangu. Naomba unisamehe sana.
Usilie mwanangu, ila naomba kaa mbali na wanaume mwanangu, wasije wakakuharibia maisha yako kama mimi nilivyoharibiwa. Maana wewe ni tegemezi kwangu. Napambana kwa uchungu kwa ajili yako mwanangu.
Nakuahidi mama. Yaani maji ni ya baridi hadi raha. Kausal.
Angalia kule. Ile sura ngeni kwangu.
Mishalobalo umempenda ni?
Kwanza muda wangu wa kupenda bado. Na pili, yani kimuonekano tu si mwanaume wa ndoto zangu.
FIDEA bwana. Kwa nini? Mbona ni kijana wa kisasa kabisa?
Hamna, kila mtu na ndoto yake. Labda wewe mwenzangu umependa pale.
Au ndoto zako kuolewa na wagonga mawe na walimamiwa?
Acha mambo yako bwana, maliza uoge tuondoke, maana mimi njaa inaniuma.
Haya, poa.
Muda si mrefu Mungu akijali tutavuna. Kumependeza eh? Si ndio? Nafikiria tutakuwa na akiba kubwa ya pesa. Tutamaliza changamoto zote zinazotukabili. Pesa nyingine tutaweka akiba kwa ajili ya safari yako ya masomo ya kesho. Au wewe unafikiriaje?
Sifikiri chochote kile mama. Natazama tu ukubwa wa shamba hili. Nasikia aibu kuona ni juhudi zako pekee, ustadi na maarifa ambayo hata sijachangia kitu, pamoja na elimu yangu. Na kama
Unataka kusema?
ni vile unavyohangaika peke yako.
Si shida sana ukizoea. Lolote lile ukiwa na nia linachanua. Ndivyo hivyo hivyo hata wewe kwenye kazi ya daftari na peni yako.
Nakupenda sana mama. Hifadhi matarajio yako kwenye tawala za uhakika.
Punguza misemo bwana.
Hivyo mimi nikwambia mara ngapi? Nishakwambia toa toa, unielewe au?
Lakini
Lakini nini sasa?
mi siwezi kutoa.
Ha? We vipi wewe utoi? Hiyo itatoka. Itatoka tu. Na mimi ndio nishasema, kauli ndio hiyo.
Yaani sijui kwa nini nimekuwa na mtu ambaye hajitambui.
Mwanangu sababu wewe.
Oya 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 oya. Story ianze upya hiyo babu.
Wewe anze upya vipi babu? Hapa mnaelekea mazingira nini? Umeona hivi mwanangu, hizi mali hivi vidonge mwanangu usivichukulie poa mwanangu.
Ah.
Unaviona hivyo mwanangu? Mazagazaga kama haya yapo mengi. Kuna lingine linaitwa machigankala wila hiyo, au nyingine linaitwa shisha.
We.
Lakini yote hayo cha mtoto kwenye hili, kwa sababu hili mwanangu ukivuta kwanza unajiamini mwanangu. Oa steam ya hili mashine. Oa wewe usiku na ukivuta mwanangu unaanza kujikuta unaingia zako benki na kiwembe unaenda kuiba mwanangu.
Oya kweli mwanangu una fedha kabisa ondoka nayo.
Unalijua lisikia mbandandu.
Oya mwanangu hilo la kulitafuta hilo.
Anatia huruma kwa jinsi afya yake ilivyodhoofika. Hivi unajua na miezi 6 tu tokea toke hapa kijijini na kuelekea kwa mjini.
Ndio hivyo, Juma ameshakuwa teja. Ndio maana hata serikali yetu inapiga vita sana juu ya swala hili, ili nguvu kazi ya taifa isipotee na kusababisha anguko la kiuchumi.
Yaani amenifanya nisipatamani tena huko mjini. Maana vijana wengi wa kijijini wakielekea huko mijini ni lazima waharibikiwe.
FIDEA, hatutakiwi tupaogope mjini, ila elimu yetu na malezi bora tuliopewa kutoka wazazi wetu inabidi tuyatumie vizuri katika maisha yetu. Elimu tusiitumie tu katika kupata kazi, bali tuitumie hata kuleta mabadiliko katika jamii inayotuzunguka.
Swadakta, yaani uwezo wetu wa kufikiri, kuamua na kutumia fursa uwe mkubwa zaidi ya tuliowazidi elimu.
Hakika tusio wanafunzi vyeti. Utakuta kuna wanafunzi wana vyeti vizuri, lakini uwezo wa kufikiri unapitwa hata na mtu ambaye hajaingia darasani.
Mwenyewe unanielewa ndugu yangu kwamba mimi siwezi kuja huko mwanangu. Unajua sio gani mimi nilolifanya mwanangu. Kimazingira ndio hivyo mwanangu. Mimi kutokea huko mimi siwezi mwanangu. Ehe. Oya, subiri dakika moja mwanangu. Oya Mati. Oya, njoo mwanangu.
Poa, poa.
Njoo basi na wewe.
Poa, boy, vipi tena?
Oya, unaona ile pisi mwanangu inayotembea kule mwanangu?
Poa yule. Ile pisi na imanya ndile.
Mwanangu.
Ile pisi hapa kitani ngumu kinyama mwanangu. Yaani ngumu kisiki cha mpingo ile ile na kaza yani.
Uongo.
Eh.
Kwa yule pendo kisiki chenu uongo.
Poa mwanangu, yule demu kwanza kichwani zimo. Yaani hadi shuleni anawakimbiza mameni nini, hadi demu ngumu kinyama ile kinyama ni.
Sikiliza mwanangu. Oya, mimi nakuhakikishia mwanangu. Nitakutambulisha mwenyewe na kuletea mbele yako na tena nakuita shemeji vipi mwanangu? Oya, mimi mwenyewe siteleweshi mwanangu.
Ile pisi ambayo naijua mimi.
Oya mwanangu, oya. Mimi ndo chunta na machunta. Ndio unasemaje mwanangu?
Poa oya. Sema nini baridi, sikupingi, sikupingi. Sikupingi hata kidogo. Sema mwanangu ile pisi. Sema hii nini? Ila ile mwanangu iwezi ba mdogo.
Baridi mwanangu. Oya, chunta na machunta ngisikia ndo mimi mwanangu.
Poa baridi mwanangu.
Ula ula mwanangu.
Kausari. Mimi naona kama nikuache hapa, maana hali ya hewa yenyewe ya leo hata sio nzuri.
Sawa basi, naomba ujitahidi kabla Jumatatu ushamaliza.
Kabla ya Jumapili itakuwa tayari. Usijali wala nini kuhusu hilo.
Sawa. Nitakusahau bwana.
Nini tena?
Juzi si nilikutana na yule mwanaume. Akanishika mkono na kuanza kuniambia, eti yo mwambie shoga yako kichwa chake kimelala upande wa moyo wangu asije akaniumiza. Nikasema he, makubwa.
Mpumbavu yule. Achana naye, asikuumize kichwa. Halafu tunatakiwa tuulinde usichana wetu zaidi ya mboni za macho. Muda huu tulionao ni muda wa kutengeneza kesho zetu. Jicho na tumaini la mamangu lipo kwangu. Sitaki kumwangusha kwa hilo. Halafu uvumilivu bado haujanishinda. Namsubiria mume sahihi katika muda sahihi.
Sawa shoga yangu, sijawahi kukupinga.
Sawa.
Haya, wai mimi ngoja niende.
Haya, tutaonana shule.
Naye poa.
Haya.
Kama nilivyokuambia. Maana nakuona unajitahidi kweli kutaka kuto kunielewa. Nimekwambia uolewe. Mimi nimefika mwisho, siwezi tena. Nimemaliza kila kitu. Yaani nilikotokea mpaka sasa hivi, yaani hapa sasa hivi sina tena uwezo wa kusomesha. Kila kitu nimemaliza. Umenielewa lakini ninachoongea?
Hivi shangazi, yaani mimi na umri huu nikaolewe kweli? Mimi nahitaji kusoma na umri wangu unaruhusu mimi nisome, siwezi kwenda kuolewa sasa hivi. Ikifikia wakati nitaolewa tu.
Hivi unajisikiliza hata unavyoongea? Siwezi kuolewa umri huu, mimi nataka kusoma. Wewe unasomea nini? Nakuuliza unasomea nini? Kila kitu nimemaliza. Pale babako aliuza kila kitu. Kiwanja cha huku kauza, cha kule kauza, kila sehemu ameuza. Hata hapa tunapokaa penye atakapauze hapa. Haya, unasema mimi nataka kusoma, unasome. Mwanaume mwenyewe amesema mimi naenda kumsomesha. Sina shida ya kumsomesha, kama anataka kusoma nitamsomesha mimi mjini. Wewe hutaki. Unataka nini sasa?
Huo ni uongo tu. Wangapi wameolewa hapa kijijini wameenda mjini na hawajasomeshwa, wamezalishwa tu na kuna nini kutelekezwa huko sio na nini, maisha yao yamekuwa mabaya. Eh? Mimi nataka kusoma. Kama pesa nitatafuta za kwangu mwenyewe na sio kuolewa. Yaani mimi siwezi kuolewa kabisa shangazi, hapo unajisumbua tu kuongea hayo maneno yako. Sikusikilizi hata kidogo.
Unang'ang'ania kwamba unataka kusoma hapa. Utasoma na nini? Shuleni kwenye michango kibao. Mara mchango huu, mara mchango huu, mara... Nimeuza mipunga yote nimemaliza. Wewe mwenyewe shahidi. Nalima mipunga na nauza. Unaenda kusoma. Nalima kila kitu kimeisha. Inatosha, mimi na mimi nimeshindwa sasa. Unakataa bahati wewe. Kwa hiyo unataka nifanyeje sasa mimi? Kila kitu babako aliuza. Hata hapa nimejitahidi. Nalima mpunga nauza, unaenda shule. Nalima mpunga nauza, wewe mwenyewe shahidi.
Sasa kama ndio hivyo.
Imetosha. Kusoma si unajua? Kuandika si unajua? Wewe unataka nini? Unataka usome mpaka uje uvumbue nini sasa?
Jua tayari Mungu alilivumbua, mwezi Mungu aliuvumbua. Unataka kuja kuvumbua nini wewe? Wewe nenda tu mjini. Nenda, mwanaume anakutaka kuoe.